Tutawakabidhi msikiti kupita kwa chairman, si kwa uhodari wetu, ni dua zenu na dua za waumini wote wa Tanzania, ili sisi kuweza kukamilisha jambo hili. Na aliotoa pesa zake wote katika ujenzi wa madrasa na msikiti, wao wanachokitaka ni dua kutoka kwenu, wala hawana haja ya jambo lolote kwenu isipokuwa kuwaombea dua na maghfira kwa ajili ya alichokitoa kwa nia ya wazee wao, kwa nia yao wenyewe. Na taasisi ya Firdaus leo umetua mzigo huu, dhamana iliyopewa imekamilika na majenzi tumeyakamilisha. Yalobakia sasa ni ya kwenu nyinyi watu wa TMK kuimarisha msikiti. Kuimarisha msikiti ni kusimamia shughuli zote za msikiti kwa kutokana na nafasi yako. Ikiwa wewe ni imamu utabakia katika uimamu. Ikiwa wewe ni mweka hazina utabakia katika mweka hazina. Ikiwa wewe ni mfajizi bakia katika ufajizi. Ikiwa wewe ni mtu wa adhana basi bakia katika adhana. Wewe ni ustazi bakia katika adhana, katika ustazi wako. Tusichanganye mambo. Tusichanganye mambo wala tusiwe wa kuhoji mambo. Kuhoji mambo ambayo hayapaswi sisi kuyajua ndio mwanzo wa migogoro katika misikiti. Kuna baadhi ya mambo waumini wanapaswa kuyajua. Viongozi wanatakiwa waeleze wale wanaopaswa kuyajua waumini wao. Na kuna baadhi ya mambo maimamu wanataka kuyajua, basi na maimamu nao waelezwe yale ambayo yanapaswa kuyajua kutokana na wakati wao. Lakini mkachanganya mambo ambayo maimamu na viongozi wanayashauri au wanayadiscuss katika maendeleo ya msikiti, akatokezea tu mtu nje katika uongozi akataka kuyajua, hapo ndo mnaanza kuinua fitna, ndio mnaanza kuinua mfarakano. Kiukweli taasisi yetu tumejaribu kuwachukua wazee kuwa nao karibu wa sehemu mbalimbali, ili kutusababisha na sisi kutujenga katika misingi ya kuwa ni watu wenye misimamo yenye kheri na maadili yenye kheri na ikhlasi na ikhlaki ya kweli. Wazee hawa ni dawa. Mzee Adam huyu ni nuru. Mzee Adam huyu ni lulu. Mzee Adam huyu ni almas. Kwa macho ya kawaida unamuona ni mtu wa kawaida, lakini haya yote bila ya yeye, bila ya kuwaweka pamoja watu, ni magumu kuyafanyia kazi kwa vijana wa sasa hivi kutokana na mihamko tuliokuwa nayo. Tunapenda kumshukuru sana shekhe wetu Sheikh Talib, tunapenda kumshukuru sana shekhe wetu Sheikh Adam na jopo lake la viongozi la maimamu na wazee wa eneo hili la Temeke kwa ushirikiano wao kutupokea sisi taasisi ya Firdaus na kukubali kuweza kusimamia ujenzi haya na kuweza kufanya haya ambayo tumeyafanya katika ardhi hii ya Temeke. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Vile vile tutakuwa mchoyo wa shukrani ikiwa hatutashukuru wakazi wa hapa kwa mapokezi yao na ushirikiano wao katika kujenga msikiti huu na kuimarisha msikiti huu. Vile vile napenda kuwashukuru members wote wa Firdaus, viongozi wote wa Firdaus ambao walikuwa wanatupa moyo katika majenzi ya misikiti hii mbalimbali, hususan huu wa Temeke. Napenda kuwashukuru mzee wangu Mzee Saburi na Waziri Maftah na Sheikh wetu Fumo, wameacha mambo yao wakasema lazima waje Dar es Salaam pamoja na makhti yetu kina Bi Khadija na Ukhti Azza, wao kuwa kipaumbele katika usimamizi wa projekti zote za Firdaus. Lakini vile vile hatujamsahau mama yetu Mama Raya, ambaye yeye mara zote hutupa wasia na hutupa mawaidha ya kuwa tuwe kitu kimoja, tunashirikiana katika mambo yetu ya khairati na tukosoane katika yale ambayo tumeyakosea, lakini kwa njia iliyokuwa ya salama na ya kheri kabisa. Vile vile ningependa kuwashukuru mafundi wote ambao wamefanya majenzi hapa, kwa sababu sisi Ni wasimamizi wa kuangalia, lakini wao wametumia nguvu zao kusimamia majengo haya kwenda katika hali nzuri. Napenda kumshukuru fundi wetu Kesi, fundi wetu wa milango na mafundi wa rangi wote. Tunawapenda kuambia tumefurahika kazi yenu, na mahadhirina hapa mashahidi kama kazi imefanyika katika ubora uliokuwa mzuri. Mwenyezi Mungu awalipe hapa duniani na kesho akhera. Nini? Naam, kama tulivyosema hapo awali, mwenyekiti ananikumbusha hapa, sisi tukimaliza kujenga huu msikiti hatuna mamlaka ya jambo lolote. Sisi ni bridge tu, ni daraja tu. Tukishamaliza kujenga msikiti ni mali ya watu wa Temeke, mali ya waumini wa Temeke, chini ya uongozi waliochagua, chini ya mzee wetu Sheikh Adam, yeye ndo masuhulia wa mambo haya. Sisi tumeshamaliza ya kwetu, mdhamini kamaliza ya kwake. Mtihani mkubwa ambao hautamalizika kwenu ni usimamizi wa msikiti na uimarishaji wa msikiti. Huu ndio mtihani mkubwa ambao tulioachia, na haya mliyaomba kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kawajalia mmepata huo msikiti. Sasa ni fardhi kwenu na ni sheria kwenu kuhakikisha msikiti unakuwa salama na unasimamiwa katika hali nzuri na unaimarishwa msikiti. Kuimarisha msikiti ni kusimamia mambo yote ya msikiti ambayo mashehe wameyazungumza hapa, kuangalia katika ukarabati wa msikiti, kuangalia katika unadhifu wa msikiti. Haya ni jukumu lenu sasa. Kwa machache haya, naomba nimkaribishe Sheikh Salehe Hinai aendelee kuyazungumza yaliyobakia. Pale ambapo nimekosea naomba mnisamehe, na pale nilipopatia basi mniombee dua niweze kuwa na tauhid na ikhlasi ya kusimamia haya mambo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Talib na Sheikh Adam hapa hamwafurahishi, kama mmechoka choka, kama hamjapenda penda hivi. Sasa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Adam ajua kumbe nina watu wana furaha. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahi kalimati almu'tasimin wama qalat almutaharrizin wa a'udhu billahi min jawri aljairin wa kaidi alhasidin wa baghi adh-dhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdin hamidin, amma ba'd. Kwanza kabisa tunapeleka shukurani zetu za dhati kwa Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametujalia na kutuchagua sisi waja wake madhaifu kusimamia jambo lake hili. Alhamdulillahi rabbil alamin. Vile vile tunamtakia rehma na amani kiongozi wa umma, mjenzi wa kwanza wa msikiti Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nichukue fursa hii kwanza kama waliotangulia kutoa shukurani za pekee kwa mzee wetu Sheikh Adam, mzee ambaye baada ya Al-Firdaus kuletwa hapa na kutakiwa kujengwa kwa msikiti mpya na kuvunjwa kwa msikiti wa zamani, ikawa kuna watu kama alivyosema ndugu yangu wanataka gorofa, wengine wanasema hata wa chini unatosha, wengine hata hivi. Basi mzee akaingia kati akasema huu ulokuja ujengwe, na alhamdulillah umejengwa, leo tuko ndani yake. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Na baada ya kauli yake hakuna mtu alitia kauli nyingine. Akasema na wakabidhini eneo hili Na kukabidhini na vijana wangu hawa. Na akawaita vijana wake pembeni akamwambia msiwasumbue hao. Na alhamdulillah hatukupata usumbufu wowote. Ndugu yangu Sheikh Rashid Churi, nafikiri ni naibul imam, tulishirikiana naye vizuri sana kuanzia mwanzo mpaka leo tunahitimisha. Ndugu yangu hapa MC Sheikh Salim, tulishirikiana naye vizuri sana tokea mwanzo mpaka leo tunakamilisha. Ndugu yangu mwingine Sheikh Shaaban, mzee wangu huyu, tulishirikiana naye vizuri mwanzo mpaka leo tunakamilisha. Na mara nyingine ilikuwa tunawasumbua, pokeeni hicho, rudisheni hichi, fanyeni hivi. Alhamdulillah hatukuwahi hata mara moja kuvutana kwa maneno wala kusuguana kwa chochote. Tunawashukuru sana. Katika moja ya historia ambayo tunaondoka nayo katika msikiti huu Masjidi Raudha chini ya shekhe wetu mzee wetu Sheikh Adam, ni kwamba kuna baadhi ya misikiti unapoingia kuanza kuujenga, basi lazima mtakurupushana, mtagombana, mtafanya mivutano kidogo, mengine hata haina maana. Lakini kwa hapa alhamdulillah tumefurahi sana na tunawashukuruni sana Sheikh Rashid, Sheikh Salim na Sheikh Shaban. Vile vile napenda kumshukuru mzee wangu Sheikh Said Al-Khaifi, mwenyekiti wetu ambaye tunamuona hapo ana ndevu nyeupe hizo ndefu hizo, akikasirika huwa anazikunjua zinafika hapo. Ukimuona kazikunja vile kafurahi. Naam, ananipenda sana na mimi nampenda sana. Ametoka Oman na amekuja hapa si kwa jambo jingine, amesema nakuja na mimi katika ufunguzi. Mzee bwana pumzika, vijana tu asema hapana bwana mzee umeondoka juzi tu, nakwenda. Basi tukamwambia njoo. Kwa hiyo amekuja hapa si kwa jingine bali kuja kufurahika na sisi, na sisi pia huwa tunatamani kuwa naye kwa sababu yote haya tunayoyafanya mimi na ndugu yangu na wengine tunachukua mafunzo kutoka kwake na ilmu kubwa. Kwa hiyo anapofika kama hivi huwa hatuachi kuokota moja moja, ili na sisi baadaye tunaonekana kama sisi ndo tunafanya vile. Sheikh Muharram anaona hivyo, lakini kumbe nyuma yetu kuna wazee. Vile vile napenda kumshukuru makamu mwenyekiti shekhe wangu Sheikh Rashid Ar-Rawahi, ambaye yeye vile vile ndiyo aliyofanya connection hii ya kuweza kupata mdhamini ambaye ametoa kiasi cha pesa na hatimaye kikafika kwetu, na hatimaye nyumba hii ikaweza kujengwa kama hivi ambavyo inaonekana. Ni msikiti mkubwa mashallah, ambao una uwezo wa kuchukua zaidi ya waumini takriban kwenye 900 mpaka 1000, mpaka sehemu za uwanjani huko pamoja na kina mama, na sehemu za vyoo kama tunavyoziona ziko vizuri. Kuna sehemu vile vile ya kuoshea maiti hapa iko, na kama alivyosema ndugu yangu Zaki kwamba mzee tulivunja katika kuseti msikiti huu, tulilazimika kuvunja madrasa iliyokuwepo. Mwenyekiti akasema haiwezekani kuondoka pale, japokuwa sisi tuliweka ahadi ya kujenga msikiti na madrasa ya watu tushaivunja. Hapana, mimi katika kicho kiunua mgongo changu mimi natoa najenga. Alhamdulillah, madrasa nayo imejengwa na walimu wapo hapa, watoto nao wa Kiislamu wa maeneo haya watafaidika katika kupata elimu yao ya dini hapo. Jambo ambalo kabla ya kuingia katika pointi ndogo ambayo nataka kuizungumza, kwa kuwa katika jalsa kama hizi ambao kuna mashehe wakubwa kabisa, mashehe vijana ambao mimi nawapenda na wao wananipenda, kina Sheikh Muharram hapa, kina Sheikh Walidi wameondoka hapa, kuna mashehe mbalimbali wapo hapa, mashehe vijana hao. Mwenyezi Mungu awazidishie maarifa na kuongoza gurudumu hili inshallah, watakalolirithi au tutakalorithi kutoka kwa wazee wetu watakapoondoka. Mashehe wetu wako, wazee wetu hapa mbele. Kuna shekhe wangu pale Sheikh Pembe, mwenyekiti wa vijana, nakushukuru sana, na wajumbe wa vijana BAKWATA Taifa wamefika hapa na watu mbalimbali ambao ndugu yangu tayari ameshawashukuru. Hatuwezi kuchukua muda kuwashukuru watu wote. Mashekhe waliopita wamenifilisi kidogo hapa katika waliozungumza, ndio maana mimi huwa natamani sana nisizungumze katika hafla kama hizi, lakini ndugu yangu Zaki na mzee Saidi huwa hawataki kabisa hilo jambo, lazima nizungumze, na mzee Saburi pale kutoka Tanga. Sasa mimi huwa nawaambia basi nipangeni mwanzo mwanzo, kwa sababu unakuwa napanga panga vitu vyangu, shekhe nizungumze, wamepoa magwiji hawa, wameshapita mote. Sasa sijui hata nizungumze nini, mbaki natetemeka tu hapa. Lakini kitu kimoja ambacho nataka kuzungumza leo ni siku ambayo tumekamilisha ujenzi wa msikiti huu, Na tumeitana Waislamu kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufurahika na kuukabidhi msikiti huu kwa uongozi ule ule ambao ulitukabidhi sisi kuujenga msikiti huu. Sheikh Muharram hapa alizungumza mambo mazito sana ambayo yapo kwa baadhi ya taasisi, wakishafanya vitu kama hivi hutaka kuhodhi tena. Sisi leo ndo tumeshamaliza hapa. Labda tu nipate hamu siku nimepita hapa basi, wacha nisali hapa, dhuhuri imefika basi ndo naingia nitasali. Na shehe nikifika hapa leo ukanipa kibla, mimi nitasali. Naam. Kwa hiyo leo ni siku ya furaha kwa wakazi wa maeneo haya ya Sokota, mtaa huu wa Yombo, lakini pia ni furaha kwa Waislamu wote wa Tanzania na nje ya Tanzania, kwa kuwa hiki ni kituo chetu. Sasa kwa mtu anaishi Uingereza, anaishi popote pale, ikatokezea amekuja kutembelea Tanzania, atakuja atasali, atazuiwa kwamba wewe umetoka nchi fulani usiingie hapa? Hawezi kuzuiwa. Kwa hiyo ni kituo cha Waislamu. Kila ambaye leo ataona kupitia kamera hizi kwamba Temeke Sokota kumefunguliwa msikiti na yeye ni Muislamu, huko huko alipo atafurahi. Ah, mashallah, tumepata kituo chengine kipya, na atafurahika kama sisi ambavyo leo tumefurahi hapa. Kwa hiyo leo hapa sifikirii katika umma huu uliokuwepo hapa kama kuna mtu ana huzuni leo hapa, anahuzunika eti kwa kujengwa msikiti huu. Sheikh Muharram yupo? Hayupo. Sote tuna furaha hapa. Au kuna mtu ana huzuni anyoshe mkono juu? Ambao wana furaha mkono juu. Naam, sote tuna furaha. Nachotaka kuzungumza ni kitu kimoja. Mashekhe mtanisahihisha hapa, maana ninatetemeka. Hali niliyokuwa nayo Sheikh Muharram naijua mwenyewe hapa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika hija yake ya mwisho, Hijjatul Wadaa, alitoa khutba Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwahutubia masahaba na mahujaji waliokuwepo pale wakati ule. Lakini khutba ile inaitwa ni international khutba, ni khutba ya kimataifa. Tokea wakati ule mpaka leo mashekhe wanaizungumza na ina mafundisho makubwa mno kwetu. Bwana Mtume kati ya mengi aliyoyazungumza katika hija yake hiyo, katika hutuba yake hiyo, mwisho kabisa alitoa aya au alishushiwa aya na Allah tabaraka wa taala inayosema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Bwana Mtume alipoisoma aya hii mbele ya masahaba na mahujaji waliokuwepo pale, masahaba na mahujaji waliokuwepo pale waligawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza walivyoisikia aya hii wakafurahi sana kujua kwamba dini sasa imekamilika na hakuna hukumu nyingine yoyote itakayoteremka wala hakuna kitakachoongezeka, haya yaliyoletwa ndo haya haya. Kundi la kwanza hilo. Kundi la pili wao wakalia mno, akiwemo Saidina Abubakar, Saidina Omar, Uthman na wengine wale kibaru sahaba, wakawa wanalia. Huku kuna watu wanafurahi kwamba dini imekamilika, huku kuna masahaba wanalia. Sasa kuna watu wakawa wako katikati, wao hawajui wafate wapi, wawafate hawa wanaofurahika nao wafurahi nao, au wafate hawa wanaolia walie nao. Ikabidi sasa waulize ili wajue, jamani nyie kwani mnafurahi nini? Sema, nyie vipi bwana, hamjamsikia Mtume aya aliyoisoma hiyo? Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Dini ishakamilika bwana, hakuna amri itakayokuja, hakuna hukumu, hakuna tena chochote hapa, mambo yashakwisha. Ala, hilo ndo lilofanya nyie mfurahi. Akasema naam, haya twende kule tukasikilize na hoja za wanaolia, nao wanasemaje, ili tuchague sisi tufurahi au tulie. Ha jamani, nyie mbona mnalia? Wakaambia nyie hamjasikia kauli aya aliyosoma Mtume? Yani kila mmoja akatoa ushahidi wa aya hiyo hiyo moja ndio iliyowafanya hawa wafurahi na hawa wafanyaje, walie.
Hamjamsikia Mtume aliposoma aya al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina? Aka aya hii ndio aliyofanya mlia, akamwambia naam. Kwa nini? Asema aya hii inatufahamisha kwamba Mtume hana maisha tena. Hii inatuonesha sisi kwa ufahamu tulofahamu sisi kwamba sasa huyu keshakamilisha, hakuna maisha tena hapa, huyu anakufa tena, huyu anakwenda kwa Mola wake. Sallu ala Muhammad. Ndio hata leo tu tunakuwa na ufahamu ule tofauti tofauti ule. Aya moja imewafurahisha watu, aya moja imewaliza watu. Sasa mimi ninachotaka kusema leo hapa watu wamefurahi kwamba Firdausi inakabidhi msikiti, lakini pia inatakiwa watu wengine walie sasa hapa. Kama aya hii vile vile aliposoma Mtume ikawasababisha masahaba wakafurahi na kulia, wengine walia hapa leo, lakini sijamuona mtu anayelia hapa, wala sijamuona mtu mwenye huzuni. Naona wote mna furaha hapa. Kwa nini mfurahi? Kwa sababu ndo msikiti unakabidhiwa huu. Lakini kwa nini tulie? Tulie. Namuona Sheikh Salim hapa kidogo anajifutafuta na kilemba chake hapa, ameanza kulia. Tulie kwa sababu Sheikh Salim ndo anioni tena hapa mimi. Kila siku nilikuwa nashinda hapa. Leta fundi huyu, fanya hivi, fanya hivi. Firdausi ndo inakwenda zake. Sasa je, tutaweza sisi kujipanga vizuri na kuutunza msikiti huu? Hili ndo jambo ambalo tunafaa sisi tulie. Kwamba je, tutajipanga vizuri na kushirikiana na mzee wetu hapa Sheikh Adam na kushirikiana na aliyowaeka katika kuutunza msikiti huu uonekane kila mwaka, kila siku uko hivi hivi. Sheikh anasema nisizungumze tena, muda umekwenda. Kwa hiyo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndo maneno nilioambiwa hapa. Kwa hiyo lazima nisikilize jamani, inshallah. Asante Sheikh bwana, nashukuru. Mashallah bwana.
Baada ya kumsikiliza katibu wa Firdaus, ingawa muda wa swala umefika, mwalimu wangu Allah muhifadhi, aliyenifundisha sehemu kubwa ya fiqhi, Ustadh Ahmad Mustafa, Allah mjaze kila la kheri, alinifundisha katika kitabu cha Matnul Ghaya, akanambia kuna nyakati za swala ziko waktu fadila, waktu jawaz, waktu mudhayyaq. Salatu dhuhur inayo nyakati hizi, na inshallah tutaadhini, tutaswali, lakini tumalizie ratiba yetu. Mtusamehe kidogo kwa sababu ya umeme umekatika. Haya ni mambo yako nje ya uwezo wetu vile vile. Kwa hiyo tustahamili, salatu dhuhuri itaswaliwa tu katika wakati unaotakiwa.
Sasa taratibu hizi za kufungua nyumba hizi, kila watu wanafanya na taratibu zao, wengine wanakata utepe, wengine wanafungua bango pale. Basi sisi kutokana na mambo yalivyokwenda na muda umeshasogea, sisi inshallah tutakabidhi funguo hapa. Kwa hiyo inshallah, kwa vile mzee wetu mzee Adam mtu mzima, tutamwacha yeye astarehe pale, lakini Sheikh Talib nilikuwa sijui pia kama kumbe baba mmoja na Sheikh Adam, ndo nimejua leo siri hiyo. Mashaallah. Basi Sheikh Talib takuomba usimame, na mzee Saidi hapa mwenyekiti takuomba ufike hapa ili sasa funguo hizi zikabidhiwe, ikiwa ni ishara kwamba sasa Jamiiyatul Firdaus Al-Khairiyya imeukabidhi msikiti kwa viongozi wa msikiti, na tutamuomba shekhe hapa aje atufanyie takbira wakati zoezi hili linaendelea inshallah. Yep.
Haina haja, haina haja. Haina haja kidogo.
Ishara.
Amepokea funguo hizi kutoka kwa mwenyekiti wa Jamiiyatul Firdaus na afisa mipango hapa wa Jamiiyatul Firdaus kwa niaba ya Sheikh Adam hapa, kwa kuonesha ishara kwamba sasa msikiti huu umefunguliwa rasmi na umekabidhiwa rasmi, na sala ya kwanza ya dhuhuri itasaliwa hapa na sala zote zitakazofuata kuanzia leo. Takbir! Mwisho kabisa tutamuomba mzee wetu Mzee Hamisi aje atufanyie dua maalum kwa ajili ya wafadhili wetu. Dua. Naam.
Na insha Allah swala Ijumaa nayo kuanzia inayokuja itakuwa hapa.
Takbir! Na kwa wasiosikia, salatu Ijumaa ya kwanza itasaliwa Ijumaa ijayo hapa. Namuomba Mwenyezi Mungu anipe afya na mimi na wakati nije niidiriki Ijumaa hiyo ya kwanza hapa inshallah. Semeni amin. Na nyote inshallah Mwenyezi Mungu awaruzuku mmoja Rabiul Awwal, ananikumbusha Sheikh hapa inshallah. Kwa hiyo sote kwa pamoja na wale ambao hawapo hapa tuwatangazie inshallah tuwe pamoja katika Ijumaa ya kwanza ambayo itasaliwa hapa. Dua hii inshallah tunamuomba mzee wetu mlezi wetu Sheikh Hamisi afanye, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake amesema, anayekufanyieni jema mlipeni, kama hamna muombeni dua. Basi dua hii ni maalum kwa ajili ya ndugu zetu ambao wametoa chao kwa ajili ya Mola wao kujengwa kwa nyumba hii, lakini na sisi sote ambayo leo tumeweza kuipamba shughuli hii ikapambika vizuri kwa kuja kwenu, basi tutie nia zetu. Tuna matatizo mbalimbali, tuna mambo mbalimbali, mashakili ya roho, mashakili ya biashara, wake waume huko, kila mmoja na mambo yake. Tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya jambo hili la leo, ufunguzi huu mtukufu wa nyumba yako hii ambayo ndani yake utasujudiwa wewe Rabbul Alamin, na kwa baraka ya wazee wetu na mashehe wetu hawa ambao wamefika hapa, na dua hii ambayo itaombwa na mzee wetu, ya Rabbi, tunakuomba utufungulie kila zito, utupe furaha katika nafsi zetu, utupe kusameheana kwa yale ambayo tumekoseana, na kila mambo yetu ambayo ya kheri utusogezee, na kila ya shari utuwekee mbali inshallah. Mzee Hamisi, falyatafadhal mashkura. Naam, ndugu yangu ananikumbusha kwamba ufunguzi huu ambao tumefanya hapa ni ufunguzi wa msikiti pamoja na jengo la madrasa limeshafunguliwa rasmi. Kwa yoyote ambaye atapenda baadaye kwenda kukagua anaruhusiwa, lakini pia tusisahau, ikiwa leo tunafungua msikiti huu na leo tumefungua madrasa hiyo, ipo siku pia kile chumba cha maiti kitafunguliwa kwa maiti wa kwanza wa pale. Kwa hatujui ni mimi au ni wewe.
اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اغفر امواتنا واموات المسلمين. اللهم اغفر امواتنا واموات المسلمين، اغفر لهم وارحمهم.
وسلم. اللهم صل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة والمرسلين. اللهم كنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، ووفق لنا يا إلهنا الخواتم الصالحين.